Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kukamilisha usajili wa kiungo fundi kiungo kutokea katika nchi ya Mali. Watu wengi wameweza kumpachika jina la Kante kutokana na uwezo ambao kiungo huyu ameweza kuonyesha akiwa uwanjani. Ifahamike klabu ya soka ya Simba Sports Club tumeweza kushuhudia katika sajili zake ambazo zimeweza kufanywa, watu wengi wameweza kuzipa 100% kwamba zitakwenda kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kumdondosha Peter Banda na usajili huo watu wengi wameweza kukubali. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kukamilisha usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Nyoni. Huyu ni mchezaji kutokea katika nchi ya Malawi. Duncan Nyoni ni winga mshambuliaji, ambapo mchezaji huyu anatajwa kuwa mrithi wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, ambaye amejiunga na klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Na sasa siku ya jana tukashuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kumtambulisha mchezaji mpya Pape Ousmane Sakho, moja ya usajili ambao watu wengi wameweza kuupa big up sana na kuamini kwamba huyo ndiye mrithi sahihi wa Luis Jose Miquissone, kwa sababu ni mchezaji ambaye amechangamka sana akiwa uwanjani. Sasa ifahamike siku ya leo tena Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa kiungo fundi kutokea katika nchi ya Mali, na mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Sadio Kanoute. Sadio Kanoute ni mmoja wa wachezaji ambao katika nchi ya Mali na katika nchi ya Libya, ambapo katika klabu ya Libya alikuwa akitumikia klabu ya Al Ahly Benghazi, wameweza kumpa jina la N'Golo Kante kutoka jinsi anavyokaba. Ni kiungo ambaye ni fundi sana, ni kiungo kwa upande mwingine watu wengi wanaamini kwamba ataisaidia sana klabu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia kwa sasa safu ya kiungo inaongozwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, bila kumsahau Jonas Gerard Mkude na Larry Kamucha Chabwali, bila kumsahau Mzamiru Yassin. Kwa hiyo Sadio Kanoute anakuja kuongeza nguvu, ni kiungo ambaye ana nguvu, anapiga mashuti, ana macho ya kuona mbele, yani ana uwezo wa kuchezesha. Na tayari Sadio Kanoute ameweza kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club na ameweza kutua kambini kule Morocco kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kikosi cha Simba kipo Morocco. Kwa hiyo wachezaji wanavyosajiliwa moja kwa moja wanatua kambini kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu mpya, kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club kwa sasa wanakabiliwa na ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakabiliwa na michezo ile ya ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau Simba wanakabiliwa na fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kikosi hicho cha Simba Sports Club ki kambini kule nchini Morocco. Kwa hiyo Sadio Kanoute tayari ameweza kuwasili kambini katika kikosi cha Simba Sports Club na usajili wake umeweza kukamilika, na mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao watu wengi wanaamini kwamba kuwepo kwake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kutaweza kuipa nguvu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine mpaka sasa tunavyoongea ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kukamilisha sajili 13 za wachezaji wa kigeni. Katika wachezaji 13 inahitajika mchezaji mmoja aweze kuachwa ili wachezaji 12 waweze kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukiongelea sajili za wachezaji 13 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango, ni beki kutokea Kenya. Kuna Pascal Wawa kutokea Ivory Coast, kuna Enoch Inonga Varane ni beki mpya kutokea katika klabu ya DC Motema Pembe ya DRC Congo. Kuna Tadeo Lwanga, kuna Larry Kamucha Chabwalio, kuna Sadio Kanoute kutokea Mali, huyu ndio tumeweza kumzungumzia siku ya leo. Kuna Pape Ousmane Sakho kutokea Senegal na tayari ameshaanza mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club. Kuna Peter Banda kutokea Malawi, kuna Duncan Nyoni kutokea Malawi, kuna Bernard Morrison kutokea Ghana, bila kusahau kuna Meddie Kagere kutokea Rwanda, kuna Chris Kope Mutshimba Mugalu kutokea katika nchi ya Kongo, bila kusahau hapo kuna Perfect Chikwende, huyu ni mchezaji kutokea katika nchi ya Zimbabwe. Sasa ni mchezaji mmoja inabidi aachwe ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, ni nani anayestahili kuachwa katika kikosi hiko ili waweze kubakia wachezaji 12 wa kigeni? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.